Karibu tena kwa Mkenya TV Show. Kumbuka hii episode imesponsiwa na Siron Hotel. Siron Hotel iko located Rongai opposite New Life Church. Wako na guest house, wako na swimming pool, wako na chakula, wako na gym na bado kuna place ya kujibamba na kujiburudisha hapo chini na vitu zao ni amazing sana. Karibuni Siron, it's a place to be. Welcome to Mkenya TV Show where we educate, entertain, the most importantly we learn. Karibu tena kwenye Mkenya TV. Leo nimetembea niko Umasaini, tumeenda Umasaini, tumepata msanii fulani kutoka Umasaini. Anafanya ngoma za Kimasai manze. Tuliwaambia hapa tuna entertain na tunafanya vitu kubwa sana. Anafanya ngoma za Kimasai peke yake, so ata introduce majina zake, atuambie anaitwa nani na ni ngoma aina gani anafanya. Bro, karibu sana kwa Mkenya TV.
Yes.
Bro, wewe ni mrefu bana.
Nashukuru sana.
I wish hata director angenipatia hata stool nisimame at least.
Nimebarikiwa nayo baba.
So tuambie manze, unaitwa nani bro?
Nimebarikiwa nayo. Mimi naitwa Joshua Tade Prinka.
Aha.
Mimi ni Masai original.
Original.
Sija crossbreediwa. So sione kama nimewekwa fertilizer.
Okay. Wewe ni Masai original na most wa Masai naonanga they always cut red.
Sasa saa hii sisi ni modern Masai.
Okay. Sasa.
Tumeelewana hapo?
Okay, so tuambie muziki wako ulianza lini bro?
Na mimi kwa jina langu la muziki naitwa Tall Kaka. Hiyo ndio Tall Kaka.
Tall Kaka, enyewe ni tall.
Yes. Yes, unaona mimi ni mrefu.
Tall Kaka.
Nilianza muziki yangu mwaka wa 2019.
2019 hiyo ni 2019.
2019.
2019.
Hapo ndio nilianza kujihusisha na music. Although sikuwa na ile nini, naweza sema sikuwa na ile income ambayo ingenifanya nimalize music, lakini I tried my best.
Kuna finance music yako.
Yes.
So ulianza 2019 music yako. So nini sasa reality yenyewe sasa umeenda studio umerecord umeanza lini? Yani ile sasa niseme aje? Niweke aje swali. Okay. Serious. Yes, serious umeanza muziki sasa ile umeenda studio umerecord lini?
Okay, my first song nili record na studio ya Taxta. Na ilikuwa 2020.
Text. Hiyo studio iko wapi?
Iko Rongai.
Ironga.
Hii Rongai.
Rongai side gani? Mbona hizo studio sizijui bana?
Iko hapo Tuskys.
Tuskys. Okay.
Tulikuwa hapo nyuma, lakini alihama akaenda Kiserian.
Okay. Okay.
Sasa sasa anafanya Kiserian.
Okay.
Na hapo ndio nilipata sasa seriousness ya muziki ilikuwa 2020 mwezi wa 4.
2020.
Yeah.
So kwa industry ya music uko na miaka karibu tuseme mbili tatu.
Yeah.
Tuseme mbili. Okay. So hapo venye ulifanya ngoma ya gani ya kwanza yenye ulirecord hapo Texta?
Nilirekodi ngoma ya Texta kwa sababu zote ni za Texta.
Okay. Ngoma.
Ngoma ya kwanza ni wimbo inasema Enkarna Yesu.
Yeah. Eh?
Enkarna e Yesu.
Ngarna Yesu. Hiyo ni kusemaje?
Yes, hiyo ni jina la Yesu linabariki.
Yeah.
Yaani kwa Kimasai inasema kama yanisha Enkarna e Yesu.
Allah.
Yaani jina la Yesu linabariki.
Hey, okay. So after kufanya hiyo ngoma, ngoma next ilikuwa gani?
Nikafanya ngoma nyingine inaitwa Siligi, meaning hope.
Siligi. Okay. Siligi means hope, eh.
Sasa ni hope. Yeah.
Siligi.
Hope.
Okay.
Nikafanya hiyo. Sasa nikamaliza, nikaendelea, nikafanya Olaitoriani, meaning mfalme. Hiyo ni track ya tatu. Track yangu ya nne nikakuja kufanyia P Magic Studio, ambayo nilikuja nikafanyia hapa Rongai bado, hapo Tumaini, iko opposite Luchu.
Okay.
Nimeimba wimbo la Mesia, na maanisha Eraye Mesia, wewe ni Mesia. Hiyo wimbo ndio latest. Alafu ya mwisho kabisa wimbo ingine ni inasema Eraye Olaitoriani, ambayo nasema Yesu ni wewe tu.
Era hiyo. Yesu ni wetu.
Yes.
So kwa hizi ngoma zako zote, ngoma zote umesema ni tano.
Tano.
Tano, yes.
Yes.
Kwa hizi ngoma zote tano, ni ngoma gani yako favorite yenye ukisikiza hivyo unasikianga iko poa?
Ngoma yenye iko favorite vile mzuri sana yenye naipenda mimi na ni ile inaitwa Olaitoriani.
Okay.
The third track.
The third track. So unanuia kufanya album ama hizo ngoma zenye umefanya unanuia kufanya album?
Yeah, nilikuwa nanuia kufanya album yote, lakini ndio bado I'm on that process, nataka kumalizia yote ndio nianze some.
Kwa sasa hivi unataka tusikize ngoma gani?
Nataka sasa tusikize ngoma ya Eraye Olaitoriani, the third track.
Eraye? Eraye?
Olaitoriani.
Eraye Olaitoriani. Which inamaanisha nini?
Wewe ndio Mungu, wewe ndio mfalme.
Iko na video?
Haina video sahi.
Okay.
I'm planning for the video this year.
Okay.
Sasa ni bado tuko na audio zote.
Sawa, lakini kama hata haina video, wacha tuisikize kidogo, alafu when we come back mazee tutakuwa tunamuuliza atupatie social handle zake pia kila kitu yake ya social handle, alafu tujue ni aje.
Yeah. Yes. Yes.
Tutakuja after the break.
Olaitoriani Baba, Olaitoriani, Olaitoriani Enkai ai, Olaitoriani, Olmakilani Mesia, Olmakilani, Olaitoriani Enkai ai, Olaitoriani, Olmakilani Baba, Olmakilani, Olaitoriani Yesu, Olaitoriani. Toning'o rorei lenkutuk ai, nidol indamunot oltau lai. Toning'o oltoilo lenkishirata ai, Olaiguanani naa Enkai ai. Meshipakino Enkai entorroni, nemeitashe entorroni tedukuya iyie. Ore lelo pookin oitokowa, nemeitashe ninche tedukuya iyie. Olaitoriani Baba, Olaitoriani, Olaitoriani Enkai ai, Olaitoriani, Olmakilani Mesia, Olmakilani, Olaitoriani Enkai ai, Olaitoriani, Olmakilani Baba, Olmakilani, Olaitoriani Yesu, Olaitoriani. Olaitoriani Baba, Olaitoriani, tadamu iyie enkishui ai, aimayie nanu negol tenakop. Enkai e Joshua tadamuaki Kenya, atejo nanu iyie osiligi lai. Torikoyioki pooki kata. Olaitoriani Baba, Olaitoriani.
Welcome back to Mkenya TV show. Hey manze, hiyo track manze, hiyo track ni kali sana bro. So tuambie nini ilikuinspire kuandika hiyo ngoma?
Wakati nilianza kuimba ama kuandika hiyo track, nilikuwa nimepitia shida fulani, lakini Mungu akanitoa huko.
Okay.
Sasa maana hiyo ngoma nilisema hiyo Olaitoriani ni maana yake wewe ndio tu Mungu.
Okay.
Hiyo nikapata hiyo song, nilikuwa nimetoka shida hiyo, Mungu akanitoa.
Hiyo shida tuambie ni gani?
Sasa nikuambia shida.
Ambia wasee wenye wanajua nyi wasanii nyi hupitia before mfika hapa penye mko. Ilikuwa shida aina gani bro?
Yeah. Kuna siku nilikuwa Kiambu, nilikuwa nafanya kazi. Ilikuwa siku ya curfew. Sasa nilikuwa natembea barabarani hivi, nikaona curfew karibu kuingia. Ni ile curfew mbaya ilikuwa ya 7:30.
Inakumbuka hizo time.
Sasa si unakumbuka hiyo side?
Yeah.
Sasa wakati hiyo nikienda hapo nikafika mahali inaitwa Maroi, nikakosa gari. Ikabidi nikaingia lori, nikaidandia. Na mwenye lori akaniambia, wewe usipande hiyo wewe usipande hiyo lori.
Hiyo gari.
Nikasema naye mimi sitapigwa na polisi lori ikiwa hapa. Nikapanda. Kafika mahali inaitwa Moran Lodge. Sijui kama unajua hiyo bypass ya Kiambu to Nairobi, Northern Bypass.
Northern Bypass naijua.
Yeah. Sijui nikasikia sauti imeniambia, wewe teremsha mguu. Nikateremsha mguu, naye Mungu akakuwa Mungu. Hiyo gari ilinivuta kama 100 meters. Kwa bahati ya Mungu sikuumia mahali.
Hata magoti nini?
Hata magoti nini nini. Niomba tu Mungu akanitoa kwa hiyo shida.
Wa.
Na hapo ndio nilipata hiyo ngoma. Eraye Olaitoriani.
Haya. Wa. Sawa, pole lakini na imagine hiyo situation.
Sasa nikaimba hiyo ngoma. Yeah.
Hata venye uliamka pale kwa road, yani ulikuwa unaambia Mungu manzi umeniokoa.
Okay, ilikuwa kitu unajua sasa ni ile ulistuka, mtu alistuka.
Yeah.
Nilistuka hata ni Kenyatta nilikuwa nimeshindwa, nilifikaje hospitali?
Oh, ulishtuka so wale watu walikuwa kuchukua kwa kupeleka tu hospitali.
Mwenye alinipeleka sijui ni nani mpaka wa leo.
Okay.
Lakini nilijikuta hospitali.
Nilikuwa nimetibiwa, nimeamka tu nikaanza kuangalia angalia, nikaona hapa ni wapi. But finally I thank God, and that's why I say let me serve God until the end of my life.
Okay. Wacha God aitwe God basi. So after kufanya hiyo track kuna track nyingine after hiyo track hiyo ulisema track number 3.
Yeah.
Yeah, number 3. After hiyo ukafanya track number 4. So album yako unataka ikuwe na ngoma ngapi?
Kwa nataka kuweka ngoma 8.
Ngoma 8.
Yeah.
So tuseme umebakisha ngoma 3 ili album ijae.
3 ndio nimaliza album. Yeah.
Hii mwaka umeandalia nini mashabiki wako?
Hii mwaka nataka kuambia launch niko around.
Okay, ya album.
Nataka launch CD album.
Ya album.
Yeah.
Okay.
Nataka kulaunch by mwezi wa 8. Na kenye ningependa kuambia hii kazi ni Mungu hulipa, si binadamu.
Ni Mungu lipa, si binadamu, yes.
Na Mungu akikutetea pia wewe mtetee venye unaweza.
Unaweza.
Sasa ndio maana nasema mwaka huu ningependa kuambia nitawaandalia shows, nitakuwa na nyinyi hapa na pale, na ningependa wanipe support yao full, na ningeshukuru sana.
Okay. Hebu ambia wasee wa Mkenya TV hiyo launch ikifanyika ya hiyo album yako itafanywa Mkenya TV hapa penye tuko Seron Hotel.
Wazee wangu wale naona leo, nimeshukuru sana mmeingia wote. Sikuwa na accept mkuwe wengi hivi.
Okay.
Ningependa kuambia hiyo album yangu nikilaunch Mkenya TV, hao ni mashabiki, mimi ni shabiki wao. Ningependa kuambia hii ndio mtashoot hiyo launch mnaingia, na mkienda popote mnaenda wote pamoja.
Kabisa. Lazima, lazima, lazima. Yeah, lazima.
Yeah, ningependa kuambia Mkenya TV tuwafuatilie, wanatufanya, wanatuelekeza vizuri, wanatupea advice mahali pengine ikiharibika tunaona ndio hao tu wako na sisi. Ningependa kuambia Mkenya TV, endeleeni hivyo hivyo. Congratulations for the good work that you are doing.
Thanks man.
Tuko pamoja.
Ni God manze.
Yes.
Alafu sasa tukimalizia show, hebu naweza kuuliza, naulizanga wasanii wote wanakuja kwa show na wasanii wengi huhepa hii swali.
Yes.
Sijaijua ni kwa nini wasanii huhepa. Are you married?
Okay, ni swali ngumu.
Yeah. Sikia wazee. Are you seeing someone? Today is a Valentine.
Yes, ningesema I'm on that process of marriage.
You are in that process.
Yes.
Okay, so kuna
Nikimaliza tu lodge hivi December.
wedding.
Wedding.
Nitakuwa interview bado hiyo wedding lazima tukutafute tujue imekuwaje.
So, yes, kujeni mkule kwanza nyama, nitawaandalia vizuri sana.
Okay.
Na mi bado sijaoa na hakuna haja nidanganye, lakini kuna mzee na ni mrembo, msione tu hivi.
Okay, lakini kuna msee. Hivyo tu ndio tunataka tu kujua kama kuna msee, kama uko market bado uji market tu hapa, lakini ako na msee wase.
Yeah.
So madam please, mnatakanga tall, wanasemanga tall dark and handsome.
Yes.
Na wewe ni tall dark and handsome. Wewe sawa.
Unajua.
So lakini msee ako na mtu, msijaribu mazee, msijaribu ndo ya msee after launch yake ya mwezi wa 8 kuna wedding next. Mkenya TV bado tutakuwa. So msee, bro, unaweza fanya hivi, unaweza patia msee handle zako za YouTube, Twitter, nini?
Yes.
Social handle zako.
Okay, ukitaka kunipata YouTube, pata Joshua Pirinka.
YouTube. Okay. Joshua Pirinka.
Joshua Pirinka. Nifuate hapo. Naomba subscribe, share and like and comment.
Okay.
Na on my FB account nifuate @TallKakaKirea. Hapo ndio napatikana. Join the group, join the page, utanipata hapo. On my Instagram @TallKakaKirea. Nifuate pia hapo. TikTok.
Hey, Wamasai hujaachwa nyuma. Okay.
Hatujaacha nyuma bado. On TikTok nifuate @joshuapirinka@gmail.com. Hapo utanipata, utaona nikifanya sarakasi sarakasi hapo. Si ngoma tu peke yake, pia mimi ni comedian.
Okay.
Napenda kujiweka zile vitu kama za punda hivyo. Utafurahia tukiona. Nashukuru sana.
Wase mfuate, msubscribe pia kwa channel yake, mshare the link na mfanyie necessary, si ndio? Wase tu nini, tusapotiane na vitu ziendelee mbele. So kutoka kwa Mkenya TV, nini unaweza ambia mashabiki wako ya mwisho?
Ningependa kuambia mashabiki wangu wa mwisho ama hapa Mkenya TV, ningependa kuambia wafuatilie Mkenya TV.
Okay.
Hawa ni wasee ambao wanajua kusupport, wanajua hali ya watu penye iko, kusaidia pia. So tufuatane na wao, join their page on FB, join their account in YouTube at Mkenya TV, subscribe, like na ushare na friends. Hapo ndio naweza waambia.
Okay.
Yeah.
Sawa. So wase, kitu sijawaambia manzee, nimeambia msee simu Ndio nimewashow channel yangu, nikakuta huyu msee amesubscribe kwa channel yangu already. Hiyo kitu imenishock manze, na sisi simjui, nimemwona leo, tumepatana leo, tumejuana leo, tumekuja hapa nipata wako na show. Manze, nini kitu kingine imenifanya like nimesikia ni yani umenitengenezea siku bro. Tengeneza siku bro. Kutoka kwangu Mkenya TV, wacha nishukuru cameraman wangu Brian Ogola akiwa hapo nyuma nini, manager wangu apendi nikimtaja jina, so asitaji jina. Wacha ni appreciate pia Sara, huyu hakikisha niko on lit. Mambo yangu iko sawa na wasee wote wenye wana support Mkenya TV manze, tunasema shukran sana. God our bless until we meet again.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani inawaka waka. Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV. The 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah. Ushajua form ni Mkenya TV.